Sadakta kabisa baraniaje, natumai kwamba upo salama popote ulipo. Nadhani kwamba weekend yako ambayo ilikuwa ni ndefu tena zaidi inazidi kutamatika. Je, siku yako ya Jumatatu ya holiday ambayo ulikuwa umepewa naye Bwana William Samoei Ruto imekuwaje? Umepanda miti? Unajua watu wanalipwa, nyinyi wanawapea holiday. Hawa ni watu ambao wamelipwa pesa. Anyway, hii ilikuwa ni by the way. Mtazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto anatakikana kuwa impeached, yani anafaa kutolewa mamlakani. Sasa hivi wafuasi wake wameweza kusema kwamba parliament inatakikana kuweza kumtumbua William Samoei Ruto kutoka mamlakani kwa sababu amewanyanyasa Wakenya, amefanya Wakenya wengi wanafariki, Wakenya wengi wanalala njaa kutokana na mateso pamoja na ahadi za uongo ambazo aliweza kuwapea Wakenya. Nataka mtazamaji wangu, I want to take you through what I've seen here in online ama online. Kuna mfuasi wake sugu ambaye ameweza kujitokeza na kutaka kwamba aweze kupinduliwa. Kuna mfuasi wake sugu kutoka Mlima Kenya ambaye aliweza kumpigia kampeni kipindi cha kura mpaka William Samoei Ruto akaweza kuibuka mshindi, lakini sasa hivi anataka aweze kutumbuliwa, yani akuwe impeached. Nataka nikuelezee kila kitu na nikupee sababu ambazo zimeweza kumfanya mfuasi huyu sugu wa William Samoei Ruto pamoja na Wakenya wengine kutaka William Samoei Ruto aweze kuwa impeached. Kuna mfuasi wake ambaye anaitwa Brian Mutiga. Tangia kile kipindi cha kura tuliweza kuona akipigia William Samoei Ruto kura, akimpigia William Samoei Ruto kampeni. Na kipindi kile hata kabla ya uchaguzi kuweza kukamilika, hata kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa katika Supreme Court kuweza kukamilika, Brian Mutiga aliweza kuandika hivi: Ruto will be the best president in this country has ever had. Kenyans will not regret electing him as their fifth. While his opponents are busy asking why they rounded off some simple mathematics figures, Ruto, the president-elect, is busy building his government. This will be a very productive 5 years. Unanielewa mtazamaji wangu? Huyu ni mfuasi wake sugu kutoka Mlima Kenya ambaye siku za hivi karibuni ameweza kugeuka kuwa katika mrengo wa upinzani. Kipindi kile hata kabla ule uamuzi kutoka mahakama kuu kuweza kutolewa iwapo William Samoei Ruto aliweza kushinda ama baba aliweza kushinda, huyu Brian Mutiga, unajua hizi ni chats ambazo nimeweza kutoka katika upande wa Twitter yake. Brian Mutiga alikuwa anasema kwamba kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanalalamika mbona some mathematics were rounded off, mbona waliweza kumpigia ama waliweza kumchagua William Samoei Ruto kama rais, na tunaelewa kwamba baba alikuwa amefikisha kesi mahakamani. Huyu Brian Mutiga aliweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto ameanza kazi yake kama rais wa taifa la Kenya kwa moral, ameanza akiwa na nguvu kabisa. Umeweza kuona, na aliweza kusema, aliweza kuchapisha ili chapisho mnamo tarehe 16 Agasti mwaka 2022, huku akiwa anatuambia kwamba hii miaka 5 ambayo William Samoei Ruto ataweza kuapishwa aingie mamlakani, miaka hii 5 itakuwa ya manufaa katika taifa la Kenya. Hiyo miaka 5 imekuwa ya manufaa. Usiondoke, salia hapo hapo hivyo nikupashe. Brian Mutiga mnamo tarehe 2 Novemba mwaka 2022, kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa anatangaza baraza lake la mawaziri, aliweza kutangaza hivi ama aliweza kuchapisha hivi: President William Samoei Ruto will deliver because he has a cabinet that's ready and willing to perform beyond expectations. Hii ni tarehe 2 Novemba mwaka 2022, siku chache tu baada ya William Samoei Ruto kuweza kuapishwa.
Na hichi ni kile kipindi ambapo aliweza ku unveil cabinet secretaries wake akina Moses Kuria, akina Mithika Linturi, akina Kithure Kindiki pamoja na wengine. Akasema kwamba serikali hii itawafanyia Wakenya kazi kwa sababu tayari William Samoei Ruto hakuweza kustruggle ku unveil cabinet secretaries. Je, wacha nikuulize, watu kama Moses Kuria, watu kama Mithika Linturi ambao walikuwa na kesi ya ufisadi, watu kama Aisha Jumwa waliokuwa na kesi ya ufisadi pamoja na wengine, hao ndio watu ambao tunaweza kusema kwamba walikuwa ready kuweza kusafi country, ambapo huyu mjamaa anatuambia kwamba President William Samoei Ruto wako ready kuserve, kuhudumia ile taifa na makabineti wake. Kwa hivyo watatutimizia kazi ile ambayo Wakenya wanataka. Aya, usiondoke. Sasa chapisho la mwisho ambalo limeweza kuacha Wakenya vinywa wazi, huyu Brian Mtiga anataka Bwana William Samoei Ruto awe impeached mara moja. Na nielewa mtazamaji wangu, wanataka William Samoei Ruto awe impeached mara moja. Sikiliza, hii aliweza kuchapisha mnamo tarehe 8 Novemba mwaka 2023, yaani mwaka moja tangia alipoweza kuchapisha chapisho la pili tarehe 2 Novemba mwaka 2022. Aliweza kusema hivi: is there any way we can convince the member of National Assembly to impeach President William Samoei Ruto? Because we can't let this country collapse and crash while we are seeing President Ruto needs to be impeached. Better if he resigns. Kenyans, something has to be done ASAP. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anampigia William Samoei Ruto alikuwa anampigia kampeni kipindi cha kura. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto hapakwi tope, kwa sababu ukiangalia katika chapisho la kwanza alikuwa anamzungumzia Raila Odinga eti kwamba while Baba is busy complaining why they rounded off some simple mathematics, Ruto is busy building the country. November huyu jamaa akatuambia kwamba Ruto is ready with his cabinet to deliver. November 2023 ametuambia kwamba is there any way national parliament can be convinced to impeach President William Samoei Ruto? Are you seeing anything? Huyu ni Brian Mutiga kutoka Mlima Kenya, mtazamaji wangu. Huyu ni mmoja wa wafuasi wake William Samoei Ruto ambao waliweza kuhakikisha kwamba wameweza kuchangia aweze kushinda. Kipindi ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia kwamba mimi tumefanya kazi na William Samoei Ruto, tunaelewana na tunajua, nimeweza kumjua kwamba huyu ni mtu ambaye ataenda kusink, ataenda kulizamisha taifa hili la Kenya. Watu hawakusikia, watu walikuwa wanaimba hatupangwingwi. Na nini, mtazamaji wangu, quickly I want to give you some details as to why Wakenya kutaka sasa William Samoei Ruto akuwe impeached. Sio Wakenya wengine, ni wafuasi wa William Samoei Ruto wanataka aweze kung'olewa mamlakani. Je, ni kwa sababu gani ambayo imeweza kuwafanya wafuasi wa William Samoei Ruto sasa hivi kutaka kwamba awe impeached kutoka mamlakani? Kumbuka kwamba huyu ni mtu mwenye hata hajaweza kumaliza hata miaka 2 mamlakani, na sasa hivi wanataka aweze kung'olewa mamlakani. Before we go there, allow me please to congratulate and thank our supporter by the name Josephine Domboize. Thank you very much mami kwa kofi yako ambayo umeweza kututumia kuja hapa studioni. Bila shaka mtazamaji wangu, kama nao unataka kujiunga na mwanafamilia wa Kenyan Media, piga subscription, alafu ukijihisi kwamba unaweza ukatusukumia chai kuja hapa studioni, nambari nitaweza kuichezesha hapo hivyo uweze kutusapoti. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya wafuasi wa William Samoei Ruto kuweza sasa kutaka kuwa awe impeached? Kitu cha kwanza, William Samoei Ruto made fake promises during the campaign period.
Promises ambazo mpaka sasa hivi hajaweza kutimiza. Kumbuka kwamba William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, alikuwa anatoa zile promises kipindi ambapo gharama ya maisha ilikuwa juu. Of course, kipindi kile cha Uhuru Kenyatta angalau gharama ya maisha ilikuwa juu kidogo. Sasa alikuwa anajingisha yeye ndio mzuri, anawapromise wa Kenya kwamba nikiingia mamlakani nitaweza kupunguza gharama ya maisha, nitaweza kuondoa kitu ambacho kinaitwa taxes za mafuta, nitaweza kuhakikisha kwamba kina mama mboga wanapata kazi, vijana wa bodaboda wanapata kazi, nitapunguza unga chini ya miezi 3. Amefanya hicho kitu. Unajua wakati ule I think tulikuwa tunanunua unga I think ni 145 ama 150. Mpaka nimeweza kushangaa watu wa Kenya Kwanza waliweza kuunda wimbo ambao ulikuwa unamsifia William Samoei Ruto kwamba akiingia mamlakani atafanya kazi vizuri, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa amesambaratisha taifa. Wao ndio walikuwa wanasema eti Uhuru Kenyatta ameweza kusambaratisha taifa na William Samoei Ruto akiingia mamlakani ataweza kufanya mambo yawe mazuri.
Bei ya mkate hawajui, na biashara zetu wameharibu zote.
Wameshikana waumize masikini, na wamama wetu wanazalia barabarani.
Ameuza mayai huyu, atatuelewa. Anajua shida huyu, atatuelewa. Hustler ni wetu, ni wetu, ni wetu.
Umeweza kuona waliweza kuunda hata wimbo wakidhani kwamba William Samoei Ruto akiingia mamlakani ataunda mambo kuwa rahisi, na kipindi kile unaelewa kwamba unga ulikuwa juu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kimeweza kuwafanya sasa hawa wafuasi wake kutaka kwamba William Samoei Ruto akuwe impeached ni kwamba amekosa kutimiza zile ahadi zake ambazo aliweza kuwapea kipindi cha kampeni. Kitu cha pili ambacho mimi naona kwamba kimeweza kufanya hawa wafuasi wake kuweza kutaka William Samoei Ruto aweze kutolewa mamlakani ni kwamba William Samoei Ruto ameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa punitive taxes. Yaani ameweza kuleta taxes ambazo ni nyingi, ambazo hata Wakenya wenyewe ambao wanalipa hawaoni umuhimu wowote. Mfano sasa hivi William Samoei Ruto akaweza kuintroduce kitu ambacho kinaitwa housing levy, akaweza kuleta kitu ambacho kinaitwa VAT kutoka 8% mpaka 16%. Tuongelee housing levy. Unakuta kwamba Wakenya kila mwezi wanakatwa katika payslip zao, wanakatwa asilimia 2 nukta ngapi ya housing levy ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu. Na William Samoei Ruto alikuwa nadhani kwamba kipindi chochote ambacho wataanza kujenga nyumba za bei nafuu, vijana watapata kazi. Mfano, tuweze kuelekea mahali ambapo panaitwa Mabei, mahali ambapo alianzia hii kazi ya housing levy. Ni vijana wangapi ambao wamekuwa employed kutoka upande wa Mabei, mahali ambapo walianzishia huu mchakato ambao ulikuwa unaitwa housing levy? Ni vijana wangapi ambao wamekuwa employed? Hamna. Vijana wanalia kutoka Mabei kwamba hawana kazi, na ndivyo wanasema kwamba William Samoei Ruto aweze kuwa impeached. Watu wa Kenya wanashangaa hizi taxes ambazo aliweza kuleta zina manufaa gani? Wakenya wanalia kila siku kwa sababu unakuta kwamba Mkenya katika mshahara wake unakuta kwamba kila mwezi unakuta wanakatwa taxes, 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 mpaka unakuta kwamba Mkenya anasema kwamba ni heri hata utawala uweze kutoka mamlakani. Na niolewa. Kitu cha tatu ambacho kimeweza kuwafanya sasa hao wa Kenya ama hao wafuasi wa William Samoei Ruto kutaka William Samoei Ruto aweze kutolewa mamlakani ni kwamba William Samoei Ruto ameanza early campaigns towards 2020, 2027 re-election. Mwezi ama mwaka mmoja peke yake baada ya William Samoei Ruto kuingia mamlakani, ameanza kampeni za mapema. Tumekuwa tukimuona akizunguka hapa nchini, mara ndio Kisumu, ndio yule Lamu, ndio yule Kisii, ndio yule upande wa Western, mahala ambapo anaenda huko in the name ya kufungua project, lakini anajipigia kampeni. Na katika zile kampeni zake ama katika zile rali zake ambazo huwa anaenda, unasikia kwamba tutatenga, nimetenga, tumeweka kando, sijui nini, mafuta yatapungua, ile hali wanazidi kuongeza mafuta. Kwa hivyo Wakenya wameweza kuona hawaoni umuhimu wowote na William Samoei Ruto. Unaniona? Kwa sababu tayari ameanza kampeni zake za mapema.
Jinsi ambavyo alianza kampeni mwaka 2018 baada ya uchaguzi tu wa mwaka 2017 kukamilika, ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuibuka mshindi. Of course, William Samoei Ruto alipiga kampeni kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2022. Na kitu hichi ndicho kiliweza kumfanya angalau akaweza kujizoelea kura kidogo, kwa sababu alikuwa anapita hapa na pale anamtusi Uhuru Kenyatta eti kwamba Raila Odinga aliweza kuingia kwenye serikali yao akasambaratisha maendeleo yao. Wakenya wakaona kwamba huyu rais ndiye atakuja kulikomboa taifa hili. Amelikomboa. Amelikomboa. Na ndio maana sasa early campaigns imeweza kuwafanya Wakenya kutaka William Samoei Ruto akuwe impeached. Lastly, kitu ambacho mimi nitaweza kukuambia kwamba kimeweza kuwafanya Wakenya kutaka William Samoei Ruto akuwe impeached ni kwamba most of the people who voted for President William Samoei Ruto, maybe from Mlima Kenya, they are now regretting. They are now regretting. They voted for William Samoei Ruto to punish Uhuru Kenyatta. But now they are now regretting for electing William Samoei Ruto. A good example is Brian Mutiga, who on August 2022 alikuwa anasema kwamba hii serikali chini ya miaka 5 itatimiza maajabu hapa nchini. Tarehe 2 ama tarehe 8 Novemba mwaka 2023, Brian Mutiga peke yake ndiye anasema Bwana William Samoei Ruto akuwe impeached. Ni kwa sababu gani? William Samoei Ruto amekataa kufanya kazi. Na unakuta kwamba wale watu ambao waliweza kumpigia kura maybe kutoka Mlima Kenya, they are now regretting. Why are they now regretting? Ile hustler narrative ambao William Samoei Ruto alikuwa anatumia, oh, sijui serikali itakuwa ya mama mboga, oh, serikali itakuwa ya ule Mkenya wa kutoka chini kwenda juu. Sasa hivi hiyo narrative imekwisha kabisa. Unanielewa? Pili, ile narrative ambao walikuwa wanatumia kwamba oh, Uhuru Kenyatta ni mtoto wa dynasty, oh, Raila Odinga ni mtoto wa dynasty, kwa hivyo mimi mtu okay, mimi najiita sasa ndio Ruto. Mimi Ruto ambaye naelewa wa Kenya, mimi Ruto ambaye ni mtoto wa maskini, mimi Ruto ambaye niliweza kuanzia kuuza mayai jinsi ambavyo umeweza kusikia kwa huo wimbo, nitaleta maendeleo. Wakenya wameenda kungojea hayo maendeleo, hawaoni. Na badala ya maendeleo anawanyanyasa Wakenya. Alafu anaanza kuwadanganya eti kwamba aliweza kupata serikali ikiwa imeoza. Na ndio maana hata kutoka nyumbani kwake upande wa Eldoret, Wakenya kutoka upande wa Eldoret haswa Kalenjins wako na mambo kama haya, wakisema kwamba heri hata Raila Odinga angeinua uchumi wa Kenya.
Ni heri hata Raila angetusaidia, sababu hatuoni Ruto kitu anafanya. Ruto si kiongozi. Ruto ni mtu tu wa kutunyanyasa na kutuumiza.
Yaani kuumiza tu sisi.
Kutuumiza. Hakuna kitu Ruto anatufanyia.
Kila kitu anatunyang'anya tu.
Yeye amezoea kunyang'anya.
Ukienda kotini ndio hiyo.
Tulijaribu Moi tukifikiria tu Wanandi wako na uongozi, hakuna. Tumejaribu Ruto sasa tena. Sasa yeye ndio kuharibu zaidi.
Afadhali Moi. Moi.
Sasa hata tuone ni vitu gani yenye watatufanyia hapa.
Umeweza kuona mtazamaji wangu? Je, wewe unaweza ukataka William Samoei Ruto akuwe impeached jinsi ambavyo Brian Mutiga pamoja na wengine kutoka Mlima Kenya wanataka William Samoei Ruto akuwe impeached? Wewe unaweza ukachochea William Samoei Ruto akuwe impeached? Na ni sababu gani ambazo zitakufanya wewe utake William Samoei Ruto akuwe impeached, atolewe mamlakani? Unajua katika katiba ya Kenya, rais kuwa impeached, kutolewa mamlakani, unajua rais anaweza kuwa impeached, lakini kulingana na katiba, kitu ambacho kinaweza kafanya rais ambaye yuko mamlakani akuwe impeached, it's either amekaa mgonjwa na he is unable of doing his work. Maybe amekaa mgonjwa, kichwa imeruka, hawezi akafanya kazi kulingana na katiba. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikafanya rais ambaye yuko mamlakani akuwe impeached ni unakuta kwamba ameweza kushindwa kufanya kazi jinsi ambavyo katiba inahitaji. Je, katika hayo mambo mawili unaona ni kigezo gani ambacho kinaweza kikafanya William Samoei Ruto akatolewa mamlakani? Sema nasi ili tuweze kupata Wazo lako la maoni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.